Neno letu la leo ambalo litatuongoza kwenye maombi kutoka kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 24. Mwanzo 3 mstari wa 24.
Mwanzo 3:24, neno la Bwana linasema, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki mwa bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Prayer point yetu ya kwanza tumesema tuombe ulinzi wa makerubi kwenye Edeni yetu. Sasa kabla tujaingia kwenye maombi, natamani ni explain kidogo. Wengi wetu tunafahamu kwamba kuna malaika. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi tunakuwa tunafahamu hapo, lakini we think we are a bit passive kwamba wengi wetu hatujui kwamba wana manufaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana kulikuwa kuna operation hapa Dar es Salaam na Dodoma ya kutoa nguvu za giza, si ndio eh? Yaani jana tulikuwa tunafanya kazi ya clearance. Sasa ukisoma huu mstari anasema basi akamfukuza huyo mtu. Sisi tunajua kwamba jana shetani alifukuzwa kwenye mambo yetu, kama uchumi wetu, kwenye chochote ambacho kilikuwa kinashikilia baraka zetu, amefanya nini? Ehe, sasa tunajua kwamba ametoka. Sasa kitu ambacho wengi wetu I think tuna fail na tumekuwa tunarudi kwenye pata ma deliverance, tunaona attack kwenye biashara, kwenye kazi, ni kwa sababu sasa baada ya deliverance what is next? Bwana Yesu asifiwe. What is next? Kwa sababu kumbuka tunajua kwamba chochote ambacho tunapewa kinahitaji kulindwa, si ndio? Na mara nyingi we focus so much kupata security physically, lakini tunasahau kwamba jana what we were dealing with was very spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka kikapata access ku destroy biashara yako, lazima ufahamu kwamba vile vile kama kilikuja manake kulikuwa hakuna ulinzi, si ndio? Yaani tukiweka ulinzi kama vile tuna walinzi hapa, si ndio? Sasa kama kungekuwa hamna mlinzi, manake it was easy for people to just come in kufanya uharibifu, kuiba viti na kadhalika, sawa? Tumeweka mlinzi, everything is secure, right? Sasa hebu tuanze kwenye ulimwengu wa roho. Mara nyingi kwenye ulimwengu wa roho hatunaga walinzi. So ndo maana nguvu za giza zinapata access ya kuja na kutoka na kufanya uharibifu wanavyotaka. Sasa jana Mungu ametupa neema na grace ya kutoa nguvu za giza, lakini sasa lazima tufahamu kwamba vitu ambavyo Mungu anatupa lazima viwe na ulinzi, na ulinzi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi wa kiroho is very important kuliko hata ulinzi physically. Ndio maana Mungu akasema kwamba Mungu asipoilinda nyumba yako unafanya kazi bure. Kwa maana yake lazima tu tuna mindset kwamba ulinzi wa kiroho ni wa muhimu sana. Ndio maana sasa uzuri wa neno la Mungu tunaona kwamba mbinguni na Mungu system yake kuna malaika. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo malaika wana role tofauti tofauti. Sasa when it comes to issues za kusudi ambalo Mungu ametupa, tuseme Eden zetu, maana yake biashara, kazi zetu. Ukisoma huu mstari, neno la Mungu lasema baada ya mtu kutoka, Mungu akaweka makerubi kulinda. Manake it's very detailed kwamba hata aina ya malaika ambao tumepewa tunamfahamu, jina anaitwa makerubi. Tunajua kuna malaika Gabriel, si ndio? Kuna Michael, lakini this one is specific kwa ajili ya kulinda Eden. Sasa sisi tunafahamu Eden zetu, any source of your income, any source of your provision ambayo Mungu amekupa, either ni biashara, either ni kazi, hiyo ni Eden yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunatambua kwamba Mungu alivyoumba Eden, alivyo create Eden, akamweka Adam inside, right? Eden ilikuwa na provision of everything that he needed. Kulikuwa kuna chakula ndani yake, kulikuwa kuna ndoa ndani yake, everything was there. Bwana Yesu asifiwe. So that source that's to sustain you na maisha ni Eden yako. Sawa? Sasa jana chochote ambacho kilikuwa kinafanya vurugu kwenye Eden yako Mungu ametoa, lakini leo mimi naamini kwamba kuna malaika wa kina makerubi Mungu anataka kuachilia leo tarehe 1 kwa ajili ya biashara zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kazi zetu. Tumekuwa tuna work na mindset kwamba unajua tunaweka ulinzi kwa damu ya Yesu, lakini kuna malaika. Bwana Yesu asifiwe. Malaika they are supposed to work with us. Wote tunatakiwa tufanye kusudi hili moja kuhakikisha kwamba chochote kinachohusiana na kusudi la Mungu juu ya wanadamu, juu ya maisha yetu, malaika wanahusika kuhakikisha kwamba ile kusudi linasimama.
Kama namna ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi na sisi wakati wote kuhakikisha kusudi la Mungu lina manifest katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So kazi ya malaika is the same. Lakini kwa hii specific kazi ya ulinzi wa biashara, ulinzi wa Eden zetu, aliyopewa hiyo kazi ya ulinzi ni nani? Malaika anaitwa nani? Makerubi. Hiyo ni shule umeipata vizuri sana. Kwa hiyo ukiwa kwenye biashara yako unamuita nani? Namna hiyo. Sasa this is very important. Sasa it's one thing kujua kwamba yupo. Kumbuka he's owned by someone, si ndio? Ehe, yani huyo malaika kama namna ambavyo wafanyakazi wa ulinzi wana owned by company, hata hao malaika they are owned by God, si ndio? Sasa tunapoenda kumwomba Mungu, tunaomba ulinzi wako malaika. Lazima tuende mbele zake tumsihi Mungu kwamba tunahitaji ulinzi wa, si ndio? Kwa mfano tukiwa hapa kanisani tunataka ulinzi kwa ajili ya kanisani. Tunataka ulinzi viti vyetu vikae katika hali ya salama, right? Kwa hiyo tunaanza kumsihi Mungu kuhusu Eden zetu kwamba tunataka ulinzi wa makerubi, na naamini kwamba kuna jeshi tayari linatakiwa liwe litoke sasa liingie kwenye field. Sasa tumsihi Mungu tukamwombe. Neno la Mungu linasema ombeni nanyi mta. Hamna ile kwamba wapo watakuja automatic, hapana. Sasa hii prayer point ya kwanza tutaenda kumsihi Mungu. Tunajua kwamba Eden yako Mungu umetupa maarifa kwamba Eden inatakiwa ilindwe na makerubi. Kuna malaika ambao wanahusika kulinda hiyo Eden. Jioni ya leo Mungu tunaomba hao malaika watapakae sasa kwenye maeneo yetu ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio prayer point yetu ya kwanza. Lakini vile vile ukisoma mstari anasema kwamba akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani. Sasa upande wa mashariki tunafahamu that is the source of light, eh? Jua linanyanyuka kutoka mashariki, sawa? Kwa sasa the source of light. Sasa tunatambua kwamba jana giza lilitoka, sawa? Sasa kama nuru imeachiliwa, how can we maintain that light? Manake huyu malaika yuko responsible kuhakikisha kwamba hakuna giza linapenyeza, si ndio? Ukiwa kuna nuru utaonekana. Ukiwa kuna nuru biashara yako itaonekana. Manake tunaangalia favor ya Mungu, sawa eh? Kama Mungu jana ametoa nguvu ya giza, manake sasa ile favor ambayo ni asili ya biashara yako aliyokupa inawaka, sawa? Sasa how do we maintain that light? How do we maintain that favor ili tuendelee kupata customers kwenye biashara yetu? Lazima malaika ahusike kuhakikisha kwamba ulinzi wa nuru unasimama. Bwana Yesu asifiwe. In this way kwamba tunakuwa tuna make less effort ku advertise biashara zetu, sawa? Kwa sababu it's such a good thing kwamba ukiwa unatembea kwenye nuru utaenda katika ule ukubwa ambao Mungu anataka uende. Lakini hamna kitu kinaleta shida kwamba pale ambapo uko kwenye breakthrough, ambapo sasa shetani ana step in anaweka giza, utaonekanaje ndugu yangu? Hiyo biashara yako itaonekanaje? Hiyo kazi utaipataje? Bwana Yesu asifiwe. Kama tunatembea kwenye breakthrough, lazima sasa huyu malaika ahakikishe kwamba analinda ile nuru, giza lisipate nafasi yote ya kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye ndoa zetu, whatever place that you know it is your source of provision, whatever is sustaining your life. Tunajua hata kwenye mafamilia jamani, we need family. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji malaika wakae katika kila eneo la maisha yetu, ili sasa tukiwa tuna nuru. Kama sasa wewe biashara yako imeandikwa kwamba this is an international business, basi hiyo nuru imulike. Nuru ikimulika, si utajulikana? Si biashara yako itajulikana? Sasa sio tu itajulikana kwenye mtaa wako, itajulikana Tanzania, lakini vile vile itajulikana wapi? Nje ya nchi. Lakini kukiwa kuna giza, haitafika katika huo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo lazima tusimame, tumsihi Roho Mtakatifu Mungu atume hao malaika wanaohusika, huyo makerubi asimame kwenye nafasi yake katika maisha yetu. Tunamtaka huyo malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa tukakue katika ule ukubwa ambao Mungu anataka katika huu mwezi wa breakthrough, basi tukaona hiyo breakthrough. Lakini tunajua kwamba hiyo nuru ikiangaza, biashara zetu zikionekana, behind biashara zetu tunajua kuna Mungu. Behind biashara zetu tunajua hata Yesu aliyotupa biashara atafanya nini? Ataonekana. And that will glorify God, because mwisho wa siku everything that we do must honor him, must glorify him. Sasa iwe kiu yako kwamba unavyoenda kwa Mungu, you know you are bargaining, eh? Mimi unanielewa, una bargain kwamba God, I'm doing this but you know I need this angel for protection. Tunajua shetani anakuja kuiba, kuharibu, kuua, si ndio? We need that protection. Lakini vile vile tunahitaji akae katika mashariki, sio north, east.
Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa ile favor iendelee kuangaza kwenye maeneo yetu, ili sasa tuende katika ule ukubwa ambao anataka tuende, na yeye atapata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni prayer point ya hiyo imeeleweka. Prayer point ya pili inasema kwamba ulinzi wa upanga wa moto kwenye njia zetu za mafanikio. Now this is very important. Na ukiangalia the garden au bustani ya Eden, neno la Mungu anasema katikati kulikuwa kuna mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hapa anasema kwamba upanga wa moto kwenye njia ya mafanikio. Sasa kumbuka, sisi mafanikio yetu yote, the source is only one person, that is Jesus. Yeye ndo mti wa uzima, tutake tusitake katika maisha. Yeye ndo our source of everything. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemea wewe ulikutana na Yesu wapi. Kwa sababu kama unataka alinde njia yako ya mafanikio, njia ya mafanikio, maanake you know kwamba if kanisa la Reality of Christ ni njia, ni sehemu ambapo nilikutana na Yesu na katika hii njia nikapata mafanikio, maanake it is your job to make sure kwamba hiyo njia inalindwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu ambacho kinatokea kwa wapendwa wengi kwamba they go to a place, wanakutana na mtumishi ambaye ndani yake kuna Yesu, anamwombea, anapata breakthrough. Lakini baada ya hapo anaenda kwenye njia nyingine. Something happens. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, that was the path. Ulipokuja hapa Reality ulikutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. And through him you had breakthrough kwenye biashara yako. Through him you had breakthrough ya kazi. Si ndio? So you must maintain that pathway. Sasa kitu ambacho kinasababisha tusi maintain hizi pathway ni maneno tu wa kweli wapendwa. Most people, they leave their churches, they leave watumishi kwa sababu of what they've heard. Sasa ukisoma neno la Mungu linasema kwamba tunataka ulinzi, wanasema kwamba tuweke upanga wa moto. Hasa sijui uko nawaza nini? Lakini when I was thinking of this verse, Roho Mtakatifu akaanza kunijulisha, akaniambia kumbuka, upanga wangu mimi Roho Mtakatifu ni neno. Manake wanahitaji neno lenye nguvu ndani yao in such a way kwamba wakisikia chochote ambacho kinahusiana na hiyo path iliyowapa mafanikio watakataa. Sasa lazima tufahamu kwamba we need a word of faith. Lazima tuwe tuna neno. That means lazima you keep maintaining yourself in the same place. Ili sasa chochote ambacho kinanyanyuka nje of what you know or that path ambayo imekupa breakthrough usimame. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame jamani. Kwa sababu Mungu akiangalia kanisa lake tumekuwa watu wa tuko hapa leo, kesho kesho tuko huku, kesho kesho tuko kule, kwa sababu hatuna neno lenye nguvu ambalo sasa tunalipata na tunaendelea kulipata la kutumaintain kwenye path ya uzima. Sasa lazima tuende tumsihi Mungu. Tunajua namna ambavyo shetani anatafuta njia ya kututoa kwenye path ya Yesu. Tunafahamu maisha yana cycle, si ndio? The Bible says there's time for everything under the sun. Time to love, time to cry. Ipo. Sasa hizo time to cry zikija, ukiwa na neno hautatoka. Si ndio? Yes, difficult times zikija hautatoka kwa sababu utakuwa na neno. You know kwamba sawa biashara yangu sawa inapitia changamoto nao, lakini this is a path that has given life and I know the word of God, there is a season. This is a season, but I will maintain myself in this path. Hichi ni kitu lazima, lakini sasa wapendwa, we need to make sure kwamba we hold on to the word. Lazima neno liwe na nguvu, neno la Mungu liwe lina nguvu kuliko maneno yote ambayo unasikia nje. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukimwangalia hata Yesu, he kept himself very close to the word and to the Holy Spirit, kwamba alijua kwamba the source of mafanikio, I must work with the Holy Spirit for breakthrough. Ndugu yangu, who are you working with? Who is your source? You know kwamba huyu kuna Kristo ndani yake. Sasa mimi naamini tuko hapa kwa sababu tunaamini reality of Christ imetupa breakthrough katika maisha yetu, si ndio? Katika hii kanisa tumemwona Kristo akifanya kazi katika maisha yetu. Na sasa leo tutaenda kumsihi atusaidie. Atusaidie, atupe neno na endelee kutupa neno kila wakati lenye nguvu. No matter the season of our lives, to continue to stay in the path. Bwana Yesu asifiwe. Prayer point ya mwisho. Kumshukuru Mungu.
Hiyo haihitaji explanation. Bwana Yesu asifiwe. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wa makerubi na neno la imani ambalo tunaamini kwamba kila tunavyokuja kwenye ibada. Ndio maana we must make sure kwamba you really protect siku ambazo unakuja kwenye ibada. Siku za Jumatano unatakiwa kuja kwenye ibada, njoo kwenye ibada. Siku za Jumapili unatakiwa kuja kwenye ibada. Huko ndo unapata ile neno la uzima ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. So protect this path, yani by all means. Tumeelewana jamani? Tusimame. Sisi tunakumbuka prayer point ya kwanza. Hiyo mtaikumbuka makerubi, makerubi. I can imagine people wanaanza makerubi wanafananaje? Mawi. Twende mbele za Mungu to see. I believe kwamba ni season zetu sasa ya kutembea na malaika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Walinde wafanye kazi zao na sisi tufanye upande wetu na wao wafanye upande wao, basi vitu vitang'aa katika maisha yetu. Twende mbele za Mungu, prayer point number 1. Mungu, tunaomba utusaidie. Utupe makerubi walinde Eden zetu. Wewe unajua Eden yako ni nini? Unajua Eden zako, kwenye Eden yako kuna nini? Kuna ndoa, kuna biashara, kuna kazi. Wewe nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, I need this angel. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunasema asante kwa wema wako, asante Bwana hata kwa ajili ya maarifa. Tazama Mungu, tumepigwa vya kutosha. Tazama Mungu, tumepitia deliverance za kutosha. Lakini Mungu, siku ya leo ninajua kuna jeshi la malaika tayari umewaandaa. Kuna makerubi tayari wanatakiwa waingie kazini. Kuna makerubi tayari Mungu umewaandaa kwa ajili ya kwenda kukaa katika Eden zetu, e Bwana. Lakini neno lako Mungu linasema kwamba lazima tuje kwa kuomba. Lazima tuje kwa kuomba. Tazama Mungu, kwenye Eden zetu umetupa vingi. Tazama Mungu, katika Eden zetu Mungu ni source za income zetu, e Bwana. Ni biashara ambayo Baba umetupa. Na hiyo biashara Mungu ni source ambayo Mungu inapeleka watoto wetu shule. Ni source ambayo Mungu inatupa chakula mezani, e Bwana. Ni source ambayo Mungu inatuvalisha. Ni source Mungu ambayo inatupa hata ile transportation kuja shule. Na sisi e Bwana, jioni ya leo tunakuja mbele zako. Tunaleta hoja zetu mbele yako e Bwana. Tunaleta hoja zetu mbele yako e Bwana. Tunaleta hoja zetu mbele yako e Bwana. Kwa nini tunahitaji hawa makerubi katika maisha yetu? Kwa sababu Bwana tunatambua kwamba kuna adui katikati yetu e Bwana. Kuna adui aishie katikati yetu ambaye Mungu kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Na tazama tumeona mauaji mengi yakifanyika kwenye Eden zetu. Tazama tumemwona akitutoa kila wakati kwenye Eden zetu e Bwana. Tazama tumeona uharibifu ameufanya katika Eden zetu. Tazama Mungu, tunaona namna ambavyo ameweka hata wizi katika Eden zetu e Bwana. Lakini jioni ya leo tunatambua kwamba Mungu kuna walinzi ambao wanaitwa makerubi ambao Bwana kazi zao ni kulinda Eden. Kazi zao Bwana ni kulinda Eden. Na sisi e Bwana tunawahitaji. Tunahitaji e Bwana, tunahitaji e Bwana, tunahitaji e Bwana. Tunajua tunahitaji kwa sababu tumeona uharibifu ambao Mungu umekuwa ukifanyika na adui. Tumeona uharibifu ambao Mungu umekuwa ukifanyika na mizimu ya kwetu ya Bwana. Tumeona uharibifu ukiwa ukifanyika hata kwenye ndoa zetu ya Bwana. Tumeona kina mjini mahaba Bwana akiharibu ndoa zetu. Lakini Bwana tunatambua kwamba hata ndoa yetu Mungu ni Edeni yetu. Na tunahitaji Bwana makerubi kwa ajili ya ulinzi. Tunahitaji makerubi ya kutulinda usiku ili hata wale wakina majini mahaba Bwana wakija wasipate nafasi Mungu wa kufanya uharibifu. Bwana tunahitaji msaada wako. Tunahitaji msaada wako e Bwana. Tunahitaji msaada wako e Bwana. Tazama umetupa mtaji wa biashara e Bwana, lakini mara kwa mara adui amekuwa akichukua mtaji wetu, amekuwa akifanya uharibifu, amekuwa akiua mtaji wetu, amekuwa akiiba mtaji wetu. Lakini Bwana tunatambua nafasi ya makerubi na tunataka kwenye kazi zetu na biashara ili Mungu alinde hata ule mtaji ambao Mungu umetupa. Mungu tusipoteze, tusipoteze tena e Bwana, tusipoteze tena Bwana, tusipoteze ule mtaji ambao Mungu umetupa wa kampuni, ule mtaji ambao Mungu umetupa kwenye biashara. Mungu tunawahitaji hao makerubi, tunahitaji Bwana, tunahitaji kwa kuwa tazama hata katika kazi na hii kampuni ya Mungu kuna wateja ambao Mungu umeweka kwa ajili yetu. Lakini shetani amekuwa akifanya kazi usiku na mchana kupitia mawazo na watu tofauti tofauti wa kuwatoa katika kampuni zetu ya Bwana, wa kuwatoa katika biashara zetu ya Bwana, wa kuwatoa Mungu katika ile kusudi ambalo Baba umewekea katika maisha yetu ya Bwana. Bwana tunahitaji wa makerubi ili Mungu hata watulindie wateja wetu, wafanye ulinzi kwa ajili ya wateja wetu ya Bwana. Pale mawazo yatakao kuja ya adui ya kuwatoa kwenye biashara zetu, tunajua makerubi wanaweza kuzungumza ya Bwana, wanaweza Kuzungumza Bwana, wazungumze na wateja zetu kwamba wakae kwenye biashara zetu kwa kuwa wamekusudiwa kusupport biashara zetu. Bwana tunakusii tusaidie. Tunahitaji makerubi Bwana, kwa kuwa tazama kuna wafanyakazi umetupa kwenye biashara zetu, kwenye kampuni zetu ya Bwana. Lakini Bwana imetokea kwamba kila wakati wanachukuliwa wanatolewa. Tunawafanyia training, baada ya miezi 6 wanatoka. Tunawafanyia training, baada ya mwaka wanatoka. Lakini Bwana tunajua hawa ni wa kwetu na tunahitaji ulinzi wako wa makerubi, ili pale ambapo Mungu kuna ofa ambayo Mungu inakuja tofauti, ambao njia yake ni mauti ya Bwana, makerubi watasimama na kuzungumza nao, wataambia wakae, wataambia wakae katika njia unayoangalia ina mauti ndani yake. Bwana tunakusii, Bwana tunakusii kwa ajili ya kazi zetu, tunakusii kwa ajili ya kazi zetu. Baba, tunahitaji makerubi makazini kwetu. Kuna mawazo yamekuja mara kwa mara yako tuambia tutoke makazini, yako tuambia tutoke makazini. Bwana, wakati mwingine tunachoka, hatujui haya ni mawazo ni ya kwako, lakini Mungu tunajua sauti ya makerubi ina nguvu kuliko na sauti zetu e Bwana. Tunahitaji makerubi hata makazini kwetu ili watusaidie tujue kusudi lako e Bwana, hata tujue kusudi lako e Bwana. Tazama Mungu umeahidi promotion mara kwa mara, lakini kwa sababu hakuna ulinzi, kuna namna ambavyo shetani ametafuta mwanya ya kuweka watu wake kwenye hizo nafasi. Lakini Bwana tunatambua nafasi ya makerubi kwamba hata watalinda zile nafasi ambazo Mungu umetupa kama ahadi katika maisha yetu. Wanatazama umetuahidi hata ndoa, lakini Bwana tunajua kuna shetani ambao kazi yake ni kuingilia ahadi zako e Bwana. Lakini tunajua kazi ya makerubi ni kusimama na kulinda hata ahadi ambazo Mungu umeachilia katika maisha yetu. Baba, tunakuja mbele zako jioni ya leo, tunakusii, tunahitaji hao makerubi, tunahitaji hao makerubi. Bwana, tulikuwa hatujui kwamba kuna makerubi, kuna malaika tunatakiwa kutembea nao, tunatakiwa kufanya nao kazi, wanatakiwa kulinda Eden zetu, wanatakiwa kulinda kazi zetu, wanatakiwa kulinda biashara zetu, wanatakiwa kulinda tenda zetu za kazi, wanatakiwa ku keep the door open ili Mungu afanya biashara waendelee kuja. Lakini Bwana, adui amekuwa akitu confuse, akituonyesha kwamba hatuna msaada. Tumekuwa tukitafuta msaada nje yako ya Bwana, lakini jioni leo Mungu tunajua this is not a physical issue. Tunahitaji Mungu, tunahitaji spiritual being, malaika wako ambaye Mungu anaitwa makerubi, ambaye Mungu umetuonyesha kwenye jina lako anahusika kuhakikisha kwamba kuna ulinzi kwenye kazi zetu, kuna ulinzi kwenye ndoa zetu, kuna ulinzi kwenye biashara zetu, kuna ulinzi kwenye kampuni zetu. Bwana, tunakusihi, huu ni wakati wa wewe kufanya kazi ya Bwana, huu ni wakati wa wewe kufanya kazi ya Bwana, na sisi tuko tayari Bwana kuwakaribisha, tuko tayari Bwana kufanya nao kazi ya Bwana, tuko tayari Mungu akae katika location yetu za biashara. Mungu tazama, hakuna mwingine ambaye Mungu tunamtegemea. Wengine Mungu anatembelea madhabahu za kwao kwa ajili ya kuachilia ulinzi. Kuna wengine Mungu wanategemea waganga kuwapa ulinzi ya Bwana, lakini jioni leo umetufundisha kwamba kuna malaika ambao Mungu anahusika kwa ajili ya kulinda Eden zetu. Mungu, hatutaenda kwa waganga, Mungu hatutaenda kwa mizimu kutambika. Baba, tunakuja mbele zako, tunakusihi wale malaika ambao Mungu umewataja kwa jina la makerubi waende kwenye biashara zetu, waende kwenye ndoa zetu, waende Bwana kwenye malango yetu ya ndoa, wakasimama na kuweka ulinzi ya Bwana, wakasimame kwenye huduma ambayo Mungu umetupa, wakaeka ulinzi ya Bwana. Tunahitaji hata katika huduma za Reality of Christ ya Bwana, wasimame kulinda huduma ya Bwana, wasimame kulinda huduma ya Bwana, wasimame kulinda huduma ya Bwana. Tunajua kazi ya shetani ni kuharibu, tunajua kazi ya shetani ni kuharibu, lakini siku ya leo Bwana tunasimama, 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 tunasimama kwenye lile lango la mashariki, tunasimama kwenye lile lango la mashariki, tunamkaribisha huyo malaika makerubi ya Bwana aje asimame kwenye nafasi yake, aachilie ulinzi ambao Mungu unahitajika kwa ajili ya Eden zetu. Lakini Mungu tazama, tunafahamu kwamba huyu malaika vile vile anasimamia kuhakikisha nuru inaendelea kumulika katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika kampuni yetu, katika Katika ndoa zetu, katika mahusiano yetu. Tazama Mungu, kuna ahadi za ndoa, lakini Mungu kuna namna ambavyo shetani ametokea giza tusionekane kwenye msimu wetu. Mungu, msimu huu tunatembea na breakthrough na tutaenda kuiona breakthrough kwa kuwa tunatambua uwepo wa malaika wako kuachilia kwamba nuru inaendelea kuangaza katika paji la uso wetu. Tunatambua kwamba ni msimu wetu wa ndoa, e Bwana. Tutaonekanaje Bwana kama giza litakuwepo? Tunahitaji malaika wako aendelee kusimama, aachilie nuru Bwana, nuru iendelee kuangaza ili Mungu tuingie kwenye ndoa. Tazama Mungu, tumekuwa tukitafuta kazi, lakini kila tukifika kwenye msimu wa kazi kuna giza Mungu linakuja linatufunika, na wengine wanapata kazi. Bwana, tunajua huu ni msimu wetu wa breakthrough ya kazi. Asante Bwana kwa kuwa tuna maarifa juu ya malaika yako ambao kazi yake ni kuhakikisha nuru yao inaendelea kuongoza. Ile fedha ambayo Mungu umetupa ya breakthrough ya kazi inaendelea kuangaza, inaendelea kuangaza, ili Mungu tukakae katika zile nafasi za kazi, ili Mungu tukakae katika zile nafasi za kazi. Bwana, tunasema asante, tunasema asante kwa haya maarifa, kwa kuwa Mungu tunakuja na hoja zetu, tunakusia Bwana, tazama ahadi zako, lakini tazama malaika ambao wako tayari kutusaidia. Bwana, tunaomba utuwa release kwa ajili yetu, uachilie wafanye kazi kwa ajili yetu, uachilie kazi kwa wafanye kazi ya ulinzi katika Eden zetu. Bwana, waachilie Bwana, wasaidie ile nuru iendelee kuangaza, ile nuru iendelee kuangaza katika Eden zetu. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, tusaidie Bwana, tunahitaji makerubi, tunahitaji Bwana, tunahitaji Bwana, tunahitaji Bwana. Tumetembea kwenye giza muda mrefu, tumetembea kwenye giza kuanzia January, lakini umetupa ahadi ya breakthrough na tunatambua kwamba kuna breakthrough katika hii mwezi. Na Mungu tunajua umeposition malaika zako ili Mungu waje wahakikishe kwamba ile breakthrough ina manifest katika maisha yetu. Bwana, tunaomba malaika ya Mungu, tunaomba malaika Mungu katika maeneo yetu ya kazi. Tunamwomba hawa makerubi Bwana waje, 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 waje Bwana, waje. Tunatambua watakuja kwa maombi yetu ambayo Mungu tunafanya jioni ya leo. Na sisi Bwana tunawakaribisha, tunawakaribisha Mungu, tunawakaribisha Mungu, tunawakaribisha Mungu, tunawakaribisha kwenye Eden zetu, tunawakaribisha Bwana, tunawakaribisha kwenye mahusiano yetu, tunawakaribisha kwenye kazi zetu, tunawakaribisha kwenye mahusiano yetu, tunawakaribisha kwenye kampuni zetu, tunawakaribisha kwenye ndoa zetu. Asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kuwa unasikia maombi yetu jioni ya leo. Asante Bwana kwa kuwa unajua uhitaji wetu. Umesema usipolinda wewe, ni nani ambaye Mungu anaweza kulinda? Tunafanya kazi bure, tumefanya kazi bure miaka mingi Bwana, lakini jioni ya leo Mungu tuko tayari kufanya kazi na malaika zako. Tuko tayari kufanya kazi na kina makerubi ya Bwana. Na sisi Mungu tunasema asante kwa kuwa umesikia maombi yetu ya Bwana jioni ya leo. Asante kwa kuwa Mungu unamwachilia wakina makerubi kwa ajili ya kutusaidia. Mungu tunasema asante. Mungu tunasema asante. Asante kwa maarifa ambayo Mungu umetupa jioni ya leo. Asante kwa ajili ya maarifa ya makerubi ya Bwana. Mungu tazama tunahitaji, tazama tunahitaji ulinzi, tazama tunahitaji ulinzi, tazama tunahitaji ulinzi. Lakini siku ya leo Mungu tunajua wewe ni mwema wa kutusaidia Bwana. Wewe ni mwema wa kutusaidia Bwana. Endelea kuomba dakika moja. Tuende kwenye prayer point ya pili. In the mighty name of Jesus. Tuende kwenye prayer point ya pili. Tunataka upanga wa moto, ulinzi. Sisi tunafahamu namna ambavyo tunakesha kwenye maombi, tunakesha na Mungu wetu mpaka tunapata mafanikio. Lakini kuna namna ambavyo shetani ananyanyua njia tofauti tofauti za kututoa kwenye nini? Kwenye path. Sasa tumefunga, tunamwamini Mungu. Twende Mungu mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunahitaji neno. Tunahitaji ulinzi wa neno lako la kutusaidia. Sisi ni wadhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wadhaifu, tunahitaji neema yake, lile neno lenye nguvu la kutusaidia kutumaintain kwenye ile path ya uzima, ile path yenye mafanikio yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Mwambie Mungu nisaidie. Wewe mwambie Mungu unajua udhaifu wako, unajua namna ambavyo season zikibadilika badilika, una shake huku, leo uko kanisani, kesho uko kanisani. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nahitaji neno ambalo Mungu nitasimama nalo. Hata mabadiliko yakitokea Mungu sitaacha kuja kanisani. Hata mabadiliko Mungu akitokea sitaacha ndoa yangu. Hata mabadiliko yakitokea Bwana mimi sitaacha biashara yangu. Nenda mbele za Mungu, mwambie, zungumza naye. Kwa kuwa katikati ya biashara yako kuna yeye, katikati ya ndoa yako kuna yeye, katikati ya mahusiano yako kuna yeye. Yeye ni kila kitu. Yeye is the source of all things. Nenda mbele zake, mwambie Mungu nisaidie. Nahitaji neno ambalo litaweza kuniwezesha kuni keep in your path. Nahitaji neno kwenye hii huduma ambalo Mungu litaendelea kunisaidia katika season tofauti tofauti. Mungu, season za kucheka niwe na neno la kunisaidia. Season ambazo Mungu zina changamoto, ninahitaji neno lako ambalo Mungu litaendelea kunisaidia ili niendelee kuja kwenye uwepo wako, ili Mungu nisikae kwenye biashara yangu, lakini nije kwenye nyumba yako kupata neno ambalo Mungu litanitia nguvu. Tazama, ninatambua kwamba hata kuwa na biashara siku ya leo, Mungu, you are the source of my business, you are the source of my job, you are the source of my living, you are the source of all things, God. Nakuhitaji, nahitaji neno, nahitaji neno lenye nguvu, nahitaji neno lenye nguvu. Najua hilo neno ni ulinzi wangu e Bwana, ninajua hilo neno ni ulinzi wangu e Bwana, na nihitaji e Bwana, na nihitaji e Bwana, na nihitaji e Bwana, liwe na nguvu, linisaidie katika eneo langu la imani, kwa kuwa neno lako linasema imani inakuja kwa kusikia, na mimi Mungu nahitaji kuja kwenye njia yako ya uzima ili niendelee kusikia neno la uzima, niendelee kusikia majibu ya biashara yangu, niendelee kupata majibu ya kazi yangu. Nahitaji ulinzi kwenye hii njia ya uzima, nahitaji ulinzi kwenye hii njia ya uzima, hii njia ambayo Mungu ninajua kwamba ni njia ya mafanikio, hii njia ambayo ninajua wewe upo, ambao wewe ni uzima, ambao wewe Mungu unaachilia uzima kwenye biashara, unaachilia uzima kwenye ndoa, unaachilia uzima kwenye kazi. Mungu, tunakuja mbele zako tukitambua tumetoka kwenye njia mara nyingi kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu tulikuwa tunavisikia. Mungu, tulikuwa hatuna neno ambalo Mungu unaendelea kuweka ulinzi, ulinzi wa kutusaidia tuendelee kutembea kwenye njia yako e Bwana. E Bwana tusaidie, e Mungu tusaidie, e Bwana tusaidie. E Mungu tusaidie. E Mungu, tunakiri sisi ni wadhaifu, wadhaifu kwenye changamoto ya Bwana, lakini tunatambua ukitupa neno la ulinzi tutasimama nalo kwa kuwa ni neno lenye nguvu. Linasema ni neno lenye upanga, upanga wa moto. Tunajua ni neno lenye nguvu, neno lenye nguvu wa Roho Mtakatifu. Na sisi Bwana tunahitaji, sisi Bwana tunahitaji, tunajua kwamba nafsi zetu zinahitaji neno, tunajua imani yetu inahitaji neno, tunajua sisi kuendelea kukaa katika njia ya uzima tunahitaji neno lako ambalo Mungu litasimama, ili Mungu chochote ambacho kitakuja kinyume na kutufanya kutoka kwenye hiyo njia, neno lako Mungu la upanga litahakikisha Bwana Mungu halitutoe, litasimama kuhakikisha Mungu halitutoe. Neno lako linasema kwamba upanga utaenda kushoto na kulia, utaenda, utaenda, manake utatoa kila sauti ambayo Mungu itatutoa kwenye path yako. Na sisi Bwana tunahitaji kukaa kwenye hii path, tunahitaji kukaa kwenye hii path. Mungu, hatutaki kwenda kwa mizimu, hatutaki kwenda kwa waganga, hatutaki hizo njia ambazo Mungu tunajua zina mauti, lakini Mungu kukaa katika hii njia kila msimu ya Bwana, msimu wenye raha kukaa, msimu kwenye njia kukaa. Mungu tunajua udhaifu wetu ya Bwana, hatuna uvumilivu ambao Mungu unataka tuwe nao, lakini Bwana tunajua kuna ulinzi wa neno ambao Mungu unaweza kutusaidia, unaweza kutusaidia. Mungu tunaomba ulinzi wa neno lako ambalo Mungu lina nguvu, ambalo tukija kwenye uwepo wako ya Bwana tutalipokea na litatusaidia ya Bwana. Tutaenda kwenye biashara zetu, lakini tutarudi. Tukirudi tutapata neno lenye nguvu zaidi ambalo litatusaidia. Tutatoka, tutapata kazi, tutatia moyo Bwana, tutarudi Bwana. Tukipata changamoto kazini, tutaondoka na neno lako ambalo Mungu litatupa breakthrough kwenye makazi. Bwana, tunahitaji neno lako kwenye nyumba yako, tunahitaji wajaze watumishi wako na neno lenye nguvu, ili Mungu tukilipokea likatupe breakthrough, likatupe matumaini, likatupe hope e Bwana, kwa kuwa tumechoka e Mungu kutangatanga, tunataka kukaa kwenye njia moja, lakini tazama kuna sauti nyingi, sauti nyingi ambazo Mungu zina nguvu kuliko ambacho kilichoko ndani yetu. Lakini Mungu jioni leo umetupa neema ya kuja mbele zako, tumetambua kwamba kuna neno lenye nguvu lenye uwezo wa kutusaidia kukaa kwenye nyumba yako, kukaa kwenye njia ya uzima. Bwana, Uzima wa biashara zetu uko kwako. Tunajua Mungu uzima wa ndoa yetu uko kwako. Tunajua Mungu uzima kwenye kazi yetu uko kwako. Tunajua uzima kwenye afya yetu uko kwako. Bwana, tunahitaji kukaa kwenye njia ya uzima. Tunahitaji kukaa kwenye njia ya uzima. Lakini Mungu hatuwezi kukaa kama hatuna neno lenye nguvu ambalo linaweza kutuwezesha kukaa kwenye hii njia. Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie na neno lako, tusaidie neno lako lenye nguvu ambalo Mungu litatusaidia imani zetu. Umesema bila imani hatuwezi kukupendeza Bwana. Tunahitaji neno lenye nguvu ambalo Mungu litatusaidia, litatusimamisha kwenye njia ya uzima, litatusimamisha Bwana tukatembee katika njia ya uzima. Mungu hatutaki kutoka kwenye source ambazo Mungu zimetusaidia breakthrough, na tunatambua kwamba huu ni mwezi wetu wa breakthrough. Mungu tunaona kuna dimension nyingine ambayo unapeleka biashara zetu, na tunajua kama umeanza hapa Bwana, ni hapa hapa kuna source ya the next dimension ya biashara yetu. Mungu ninajua promotion yangu iko hapa. Ninajua Mungu ongezeko langu liko hapa. Ninajua biashara yangu kwenda international, hiyo breakthrough iko hapa Bwana. Iko hapa kwa kuwa tumetambua huyu Mungu, huyu Yesu hapa Bwana ni halisi. Huyu Yesu Bwana hapa ni anafanya kazi. Yuko ndani ya watumishi wako ni halisi. Yuko kanisani kwako ni halisi. Na sisi Bwana tunakuomba huu mwezi wa breakthrough, shetani asitutoe kwenye path, asitutoe kwenye njia ya uzima, asitutoe kwenye njia ya uzima, ili Mungu tukaone ile breakthrough ambayo umekusudia tuwe nayo katika maisha yetu. Katika huu mwezi wa sita ya Bwana, usitupungukie Bwana na neno lako. Katika huu mwezi wa sita ya Mungu tukaona uhalisia wa neno lako lenye nguvu la kutusaidia ya Bwana, la kutusaidia kwenye Edeni yetu, ya kutusaidia kwenye Edeni yetu, ya kutusaidia kwenye Edeni yetu, ya kutusaidia kwenye Edeni yetu. Neno moja kwa moja, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Connect pia point ya pili na tatu. Mshukuru Mungu pia, mshukuru Mungu pia, mshukuru Mungu pia. Mshukuru Mungu kwa maarifa ambayo umeyafahamu jioni ya leo. Mshukuru Mungu kwa wale malaika ambao ameachilia siku ya leo. Mshukuru Mungu hata kwa ile neno ambalo atakupa kila mwezi la kukusaidia katika msimu wako huu wa mwezi wa sita. Ile breakthrough, na muamini kwamba Mungu kwa neno lake lenye nguvu na kwa malaika ambao ameachilia siku ya leo, Mungu utaenda kutestify kwamba kweli Mungu umekuwa mwaminifu. Na natamani nena mbele yake, mshukuru, mshukuru, mshukuru. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Ameleta neno lake jioni ya leo kwa kuwa anataka kulitimiza. Mwambie Mungu asante. Asante kwa malaika ambao watasimama kwenye nafasi zao. Asante Bwana kwa neno ambalo Mungu utaliachilia, ambalo Mungu litatusaidia tusitoke kwenye njia ya uzima, ili Mungu tuendelee kutembea kwenye hii njia. Hii njia ya uzima endelee kuwa wazi ili tuweze kuona yale mafanikio makubwa. Baba tunasema asante. Mungu tunasema asante. Asante Bwana kwa kuwa umekusudia mema na makubwa katika maisha yetu. Asante kwa kuwa siku ya leo umetupa hatua, umetupa hatua ile breakthrough. Uliona kwamba Mungu kuwa na ile breakthrough, tunahitaji malaika wa position kwenye nafasi zao. Lakini Mungu unajua hatuwezi kuishi bila neno lako. Lile neno lenye uzima la kutusaidia katika msimu wa Bwana. Na sisi ya Bwana tunasema asante jioni ya leo. Tunakushangilia kwa kuwa ni mwema. Tunakushangilia kwa kuwa ni mwema. Tunakushangilia kwa kuwa ni mwema. Tunakushangilia Mungu kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kuwa siku ya leo Mungu maisha yetu we have done a turnaround. Asante kwa kuwa siku ya leo is the beginning of the breakthrough ambayo Mungu tunataka kuiona katika maisha yetu. Na sisi ya Mungu tunakutukuza. Tunasema asante in Jesus name. Hallelujah. Hongera kwa kuomba. Jipigie makofi. Tumshukuru Mungu. Unaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. So now you know and you believe, and then you have to walk in what you believe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini Mungu anasikia na anajibu maombi, utaamini kwamba ukiwa unajua kuna malaika wako kazini, huta ignore eneo lako la biashara, si ndio? Kwa sababu kila wakati utampozisha malaika kukaa katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusikwepe kuja kwenye uwepo wa Mungu kusikia neno lake. Sasa kesho tuna ibada ya shukrani kwa ajili ya mfungo wetu, lakini tunaenda kumshukuru vile vile Mungu naamini kwa ajili ya breakthrough ambao anaenda kutupa mwezi wa sita. Tumeshaanza ku experience. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu hiyo, naomba uchukue sadaka yako.
Baba atasimama kesho. Sijajua maombi ataendaje, sijui atatuwekea mikono. Kwa hiyo just wahi mapema, sawa eh? Tunajua baba anapitaga kuwekea watu mikono, so if he's going to come down, kwa wahi mapema, ukae ujiandae kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ndo tunaenda kupokea the final. Unajua baba ana package kubwa kubwa. Eh? Ehe, sasa jamani jiandae na sadaka yako, fanya maombi yako usiku, prayer points zitatoka, jiandae. Bwana Yesu asifiwe. Ukija hapo unapokea. And then tunakuja tuje na shuhuda jamani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Mungu akifanyaga vitu jamani, tujitokeze kushuhudia. Si ndio jamani? Hey, tujitokeze kushuhudia jamani. Inampendeza Mungu. Chukua sadaka yako. Tena kuombea sadaka. And I'm also going to pray kwa ulinzi wa hiyo sadaka, then after that unaweza kuleta sadaka yako. Tuombe. Baba, tunasema asante. Asante kwa kuwa Roho wako Mtakatifu alikuwa pamoja na sisi na yuko pamoja na sisi, ametuwezesha, ametusaidia Bwana. Asante kwa yote ambayo Mungu umefanya siku ya leo, kwa kuwa tunajua Mungu haya maombi was so specific kwa ajili ya siku ya leo tarehe 1 mwezi wa Juni. Na mimi Mungu nasema asante. Asante Bwana hata kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu ameleta sadaka zao mbele yako kusema Mungu asante. Hawana zaidi ya sadaka hizi ambazo Mungu alizonazo. Na mimi Mungu nazikabidhi kwako, naomba Mungu uzipokee na uachilie ulinzi kwa watoto wako Bwana. Atakapoondoka hapa Mungu walinde, walinde manyumbani kwao. Wale malaika ambao Mungu anahusika waanze kufunction kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila malaika anahusika kuhakikisha kwamba anatakiwa kusimama, wale makerubi kuanzia sasa Mungu I release them kwenye sehemu zao husika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. I release them now. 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 Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akasimame kwenye Eden zetu, wakalinde Eden zetu, wakahakikishe kwamba mwanga unaendelea kumulika katika Eden zetu. Mungu utusaidie hata katika lile neno ambalo Mungu tunakutumainia katika mwezi huu wa 6. Pokea sadaka zetu za shukrani Bwana, utulinde, utupiganie na utusaidie kesho Mungu tuweze kufika hapa kupokea ile kusudi lako kubwa la mwisho wa mfungo wetu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.